Habari za wakati huu mtazamaji wa Baharia TV, bila shaka ubuheri wa afya. Karibu tuendelee kuzitazama habari kemkem zinazoendelea kujiri. Boniface Mwabukusi, rais wa TLS, ni kama ametoa dongo hivi ama fumbo zito kutokana na kile ambacho kinatarajiwa kutokea nchini, hasa masuala ya uchaguzi. Ameandika methali ya wahenga, unaweza kuiba ngoma ya kijiji na ukafanikiwa, lakini changamoto kubwa si kuiba, bali ni wapi utapigia kwa uhuru. Kwa maana ngoma ya kijiji haipo kwa ajili ya mtu mmoja, bali ni sauti ya jamii. Ukiiba na ukaanza kupiga kelele peke yako, sauti yako itakusaliti na kukufichua. Kuna mambo unaweza kuyapata kwa ujanja ujanja au nguvu, lakini kuyatumia kwa usahihi pasipo jamii au muktadha sahihi ni vigumu. Tuzungumze. Alimaliza kwa kuandika hivyo Boniface Mwabukusi kupitia ukurasa wake wa X. Nikusomee baadhi ya comments usikie wadau wanachokisema. Anasema sijui kwa nini akili yangu inanituma kuwa tulipata uhuru wa bendera mapema sana kabla ya kuwa wastaarabu. Sisi ni binadamu wa aina gani ambao katiba, sheria, kanuni na taratibu hatuwezi kuzifuata? Ameuliza hivyo moja kati ya wadau hapo. Hapa anasema hii ikijidhihirisha kwenye uchaguzi wetu mkuu umepoa sana, haipo kabisa. Hapa anasema no reforms no election. Anasema wajumbe ndio wametufikisha hapa. Anasema uko sahihi, wezi wa mali za umma ni wabaya sana, tumekuelewa advocate. Huyu hapa anasema uchaguzi wetu ndio ngoma. Sasa sijui tunapigia wapi hiyo ngoma maana hawasikiki. Anasema uchaguzi 2025 nimeipenda hiyo mheshimiwa. Anasema kwa hiyo mama akakuelewa, atakuelewa. Ngoma ya kijiji ni muhimu kwa ajili ya uhuru wa kweli, lakini tunapaswa kuwa waangalifu dhidi ya ushawishi wa Wachina wanaotaka kuiba hatua zetu. Sawa, hizo ni baadhi tu ya comments mara baada ya kile ambacho amekiandika Rais Boniface Mwabukusi. Una maoni gani juu ya hili? Tuachie hapo. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.